A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin al-muntajabin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ndugu zangu, leo tujaribu kutizama ni hali gani ambayo alikuwa nayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika siku ya Ashura. Maana kuna akwali za aina mbili. Kuna akwali ambazo wanasema kwamba Mtume alikuwa na furaha, na wengine wanasema ni siku ya furaha kwa sababu ni siku ambayo Nabii Adam alisamehewa, ni siku ambayo Nabii Nuh aliokolewa, na matukio kadhaa ambayo yanaonyesha kwamba ni siku ya furaha na watu wanapaswa waisherehekee. Lakini kuna kauli ya pili ambayo tutajaribu kuiangalia zaidi kwamba Mtume alikuwa na huzuni siku ya Ashura kwa sababu ya kuuliwa mjukuu wake, naye si mwingine ni Imam Hussein alayhi afdalu salatu wassalam. Naam, tuangalie katika baadhi ya vitabu ambavyo tumefanikiwa na tumepewa taufiki ya kuvisoma. Tuangalie, je, Mtume ni kweli alikuwa na huzuni ama alikuwa na furaha? Kitabu cha kwanza ambacho ni kitabu cha Al-Bidaya wan Nihaya lilhafidh Imaduddin Abil Fida Ismail bin Umar bin Kathir Al-Qurashi Ad-Dimishqi. Mwanazuoni huyu katika kitabu chake hichi ambacho kimetolewa ama kimechapishwa na Markaz Al-Buhuth wa Dirasat Al-Arabiyyah wal-Islamiyya Bidar Hajar, juzuu ya 11 ukurasa nambari 571. Hadithi imepokelewa kwa namna hii. Waqala al-Imam Ahmad حدثنا محمد بن عبيد ثنا شرحبيل بن مدرك عن عبد الله بن نجي عن أبيه أنه سار مع علي وكان صاحب مطهرته، فلما حاذا نينوى وهو منطلق إلى صفين فنادى علي: اصبر أبا عبد الله، اصبر أبا عبد الله بشط الفرات. قلت: وماذا؟ قال: دخلت على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ذات يوم وعيناه تفيضان، قلت: يا نبي الله، أغضبك أحد؟ وما شأن عينيك تفيضان؟ قال: بل قام من عندي جبريل قبل فحدثني أن الحسين يقتل بشط الفرات. قال: فقال: هل لك أن أشمك من تربته؟ قلت: نعم. فمد يده فقبض قبضة من تراب فأعطانيها، فلم أملك عيني أن فاضتا. Hadithi nasema kwamba amesema Imam Ahmad kwamba amesimulia Muhammad bin Ubaid, naye amesimuliwa na Shurahbil bin Mudrik kutoka kwa Abdullah bin Ujay kutoka kwa baba yake kwamba siku moja alisafiri na Ali bin Abi Talib ambaye alikuwa naye katika safari. Walipofika sehemu inaitwa Ninawa, hali walikuwa wakielekea katika Sifin, Ali bin Abi Talib akaita isbir aba Abdillah, isbir aba Abdillah bishatul Furati. Yule aliyekuwa naye katika safari akamuuliza Ali bin Abi Talib, kwa nini unasema hivyo? Unamaanisha nini kusema isbir aba Abdillah, isbir aba Abdillah bishatul Furati? Ali bin Abi Talib anajibu anasema, Niliingia kwa Bwana Mtume siku moja na macho yake yakibubujika machozi. Nikamwambia Mtume, ewe Mtume wa Allah, ewe Nabii wa Allah, amekukasirisha yoyote? Na yana nini macho yako yakitoa machozi? Mtume akasema, hakika amenijia Jibrili kabla ya wewe na akanipa habari kwamba Hussein atauliwa katika pambizoni mwa mto Furati. Kisha Jibril akanambia, je, nikunusishe udongo ambao atauliwa humo mtoto wako? Mtume akasema, nilimwambia Jibril ndio. Jibril akanyosha mkono wake, kwa maana zile mbawa zake, akachukua kipande cha udongo akanipa. Hivyo sikuweza kustahamili, macho yangu hayakuweza kustahamili, kuvumilia, isipokuwa yalitoa machozi. Hii ni hadithi tunaona kwamba kifo cha Alimamu Al-Hussein ni wahai ambao Mtume ameuteremshiwa na Jibril alayhi afdal salatu wassalam. Tusome hadithi nyingine mbili ambao pia Jibril alikuja na habari hizi. Kitabu kingine ni Ittihafu al-Khiyaratu al-Mahra bizawaid al-Masanid al-Ashra للإمام الحافظ شهاب الدين أحمد بن أبي بكر بن إسماعيل البوصري، juzuu ya 7 ukurasa 237, chapa ya Darul Watan. Naam, anasema Manaqibul Husain bin Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhuma, hadithi ni nambari 6753. Inasema hivi: an Abdullah bin Nujay an abihi, imepokelewa kwa Abdullah bin Najih naye amepokea kwa baba yake, annahu safara ma'a Ali bin Abi Talib wa kana sahiba matharatihi falamma hadha Ninawa wa huwa muntaliqun ila Siffin fanada Ali isbir aba Abdillah isbir aba Abdillah bishatt al-Furat qultu faqultu madha ya aba Abdillah فقال دخلت على النبي صلى الله عليه وآله وسلم وعيناه تفيضان فقلت يا نبي الله ما لعينيك تفيضان أغضبك أحد؟ قال بلى قام من عندي جبريل قبل قليل فحدثني أن الحسين يقتل بشط الفرات قال فهل لك أن أشمك من تربته؟ فقلت نعم. فمد يده فقبض قبضة من تراب فأعطانيها فلم أملك عينايا أن فاضت. Anasimulia pia vile vile ni huyu wa kwanza aliyepokea, anasema kwamba imesimuliwa kwa Abdullah bin Najay kwa baba yake, kutoka kwa baba yake kwamba siku moja alisafiri na Ali bin Abi Talib wakielekea Siffin, na walipofika sehemu inaitwa Nainawa, Ali bin Abi Talib akaanza kusema isbir aba Abdullah, isbir aba Abdullah bishatul Furat. Yule Nujay akamuuliza Ali bin Abi Talib, unamaanisha nini kusema ya aba Abdullah isbir aba Abdullah? Ali bin Abi Talib anamwambia kwamba niliingia siku moja kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, nikamkuta analia, macho yake yakitoa machozi. Nikamuuliza, ewe mjumbe wa Allah, kuna mtu amekukasirisha, macho yako ana nini yanatokwa na machozi? Mtume akasema, hakika amenijia Jibril kabla ya muda mfupi uliopita na kunipa habari kwamba Hussein atakuja kuuliwa katika mto pambizoni mwa mto Furati. Na pia vile vile Jibril aliniambia kwamba je, ni kuonyeshe ni kunusishe udongo ambao alimamu Hussein atauliwa ndani yake. Mtume anasema nilimwambia Jibril ndiyo. Basi Jibrili akanyosha mkono wake na kuchukua udongo wa ardhi ambaye atakuja kuuliwa Imamu Hussein na akanipa, na basi sikuweza kuvumilia nikalia. Hadithi hii pia vile vile imepokelewa katika kitabu cha Al-Musnad lil Imam Ahmad bin Muhammad bin Hanbal, chapa ya Darul Hadith Al-Qahira, juz'u ya kwanza, ukurasa nambari 440 Namba ya hadithi ni 648. Naam, tunaisoma hapa hadithi hiyo. Hadathana Muhammad bin Ubaid hadathana Sharahbil bin Mudrik an Abdullah bin Nujay an abi annahu sara ma'a Ali wa kana sahiba matharatihi falamma hadha Ninawa wa huwa muntaliqun ila Siffin fanada Ali isbir aba Abdillah, isbir aba Abdillah bishatt al-Furat. Qult wa madha? Qala dakhaltu ala an-nabi sallallahu alayhi wa sallam dhata yawmin wa aynahu tafidan. Qultu ya nabiy Allah aghdabaka ahadun ma sha'nu aynayka tafidan? Qala bal qama min indi Jibril qabl fahaddathani anna al-Husayn yuqtalu bi shatt al-Furat. Qala faqala hal laka an ushimmaka min turbatihi? Qala qultu na'am. Famadda yadahu faqabada qabdatan min turabin fa'ataniha falam amliku ainai anfadata. Hadithi madhumuni na maana yake ni kama hizi mbili ambazo zimetangulia, lakini kuna jambo la ajabu ambalo limefanyika katika tukio hili. Jibril anamjia Mtume na kumpa habari za kuuliwa Imamu al-Hussein, lakini hatosheki, anamwambia ni kuonyeshe udongo ambao Imamu Hussein atakuja kuuliwa. Udongo huu una nini? Bila shaka udongo huu utakuwa na jambo. Hiyo ni sampuli ya kwanza ambayo malaika Jibril alimletea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama habari za kuuliwa al-Imamu Hussein, na yeye akawa analia. Sampuli ya pili ambayo nayo inaelezea tukio hili ni malaika ambaye hakuwahi kuingia kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama isipokuwa siku hiyo alipoingia tu akampa Mtume habari za kuuliwa al-Imamu al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam. Sasa mtu anaweza akajiuliza ushahidi uko wapi? Ushahidi uko hapa katika kitabu cha Al-Bidayatu wan Nihaya cha Ibn Kathir, juzuu ya 11 ukurasa wa 570. وقال الإمام أحمد حدثنا وكيع حدثني عبد الله بن سعيد عن أبي عن عائشة أو أم سلمة أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال لإحداهما لقد دخل علي البيت ملك لم يدخل علي قبلها فقال لي إن ابنك هذا حسين مقتول وإن شئت أريتك الأرض التي يقتل بها. قال فأخرج تربة حمراء. Taban, hizi hadithi zote nilizozitangulia kuzisema ni hadithi sahihi, mapokezi yake ni sahihi. Tuangalie hadithi hii kuhusiana na tukio la kuuliwa kwa Imam Hussein. Anasema amesema Imam Ahmad, amesimulia Waqi, anasema amesimulia Abdullah ibn Said kutoka kwa baba yake, naye amepokea kutoka kwa mama Aisha, bibi Aisha au bibi Ummu Salama, mama Ummu Salama mke wa mtume, wake za mtume hawa, kwamba siku moja mtume alimwambia mmoja kati ya hawa wawili, ima alimwambia Aisha au alimwambia Ummu Salama radhiallahu anha, kwamba hakika ameingia katika nyumba malaika ambaye hakuwahi kuingia hapo kabla, na akaniambia mimi, hakika mwanao huyu Hussein atauliwa, na ukitaka nitakuonyesha ardhi ambayo atauliwa. Mtume anasema yule malaika alitoa udongo mwekundu. Naam, mapokezi haya yako sahihi. Chini hapo kabisa ya kitabu anasema isnaduhu sahihi, mapokezi yake ni mapokezi sahihi. Sahahahu al-Albani fi silsilati sahiha, ameyasahihisha al-Imam Nasiruddin al-Albani katika kitabu chake cha Silsilati al-Ahadithi as-Sahiha. Kwa hiyo tunaona huyu malaika ambaye hakuwahi kumjia mtume Naye anampa habari siku hiyo ya kuja tu kwa Mtume, anampa habari za kuuliwa kwa Imamu al-Hussein, na akambashiria kuhusiana na kifo cha al-Imamu al-Hussein, na vile vile akafanya kitendo kile kile, akamletea udongo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia hii ndio sehemu atakayouliwa al-Imamu al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam, na udongo huo ulikuwa ni mwekundu. Na kitabu kingine ambacho kinaelezea hivyo hivyo ni kitabu cha Fadhailus Sahaba lil Imam Ahmad bin Muhammad bin Hanbal, ambacho kimechapishwa na Al-Mamlakatul Arabia As-Saudia, Jamiat Umm al-Qura, juzu ya kwanza ukurasa wa 770, hadithi nambari 1358. Hadithi inasema hivi: hadathana Abdullah qal, amesimulia Abdullah amesema, hadathani abi waqiya waqal qal hadathani Abdullah bin Sa'id an abi an Aisha au Ummi Salama qala waqiya shakka huwa anna an-nabiy qala li ihdahuma laqad dakhala alayya albayta malakun lam yadkhul alayya qablaha faqala li inna ibnaka hadha Husaynun maqtul fa in shi'ta atika min turbati al-ardi allati yuqtalu biha qala fa akhraja ilayya turbatan hamra. Hadithi inasema kwamba Mtume alimwambia kati ya Umu Salama au Aisha kwamba hakika amenijia mimi malaika ambaye hakunijia kabla, na akaniambia kwamba mtoto wako huyu Hussein atakuja kuuliwa, na ukitaka nitakuletea udongo wa ardhi ambaye atakuja kuuliwa humo. Mtume anasema na yule alifanya kile kitendo na akanitolea udongo mwekundu. Chini kabisa anasema isnaduhu sahih, mapokezi ya habari hizi ni sahihi. Na pia vile vile anasema rawahu Ahmad wa rijaluhu rijalu sahih, ameipokea pia al-Imamu Ahmad na wapokezi wake ni wapokezi walio sahihi, ni watu ambao hawana shaka ndani yake. Hii ni sampuli ya pili ambao tunaona malaika miongoni mwa malaika ambao hawakuwahi kumjia Bwana Mtume isipokuwa walimjia siku hiyo na kumpa habari za kuuliwa kwa mjukuu wake al-Imamu al-Hussein. Kwa hiyo tukio la kuuliwa al-Imamu al-Hussein ni tukio ambalo ni la wahai na Mtume alikuwa akilia. Naam, hiyo ni sampuli ya pili. Sasa sampuli ya tatu, riwaya zinasema kwamba alipewa habari na malaika wa mvua. Naam, mtu anaweza kajiuliza ushahidi uko wapi? Ushahidi uko hapo katika kitabu cha Ittihaful Khiyara Al-Mahra juzu ya 7 ukurasa wa 239 hadithi nambari 6757 inasema wa an Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala, imepokelewa kwa Anas bin Maliki amesema kwamba istaadhana malakul qatar rabbahu ay yazura an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallama faadhina lahu wa kana fi yawmi Ummi Salama faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallama ya Umma Salama ihfadhi alayna al-baba la yadkhulu alayna ahadun fabainama hiya ala al-bab idh jaa al-Husayn bin Ali faqtahama fafataha al-bab fadakhala faja'ala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaltazimuhu wa yuqabbiluhu faqala al-malak atuhibbuhu qala na'am qala inna ummataka sataqtuluhu in shi'ta araytuka al-makana alladhi taqtuluhu fihi qala na'am qala faqabada qabdatan min al-makani alladhi qutila fihi fa'arahu fajaa bisahala au turabi ahmar faakhadhathu Ummu Salama faja'alathu fi thawbiha qala Thabit fakunna naqul annaha Karbala.
Hadithi imepokelewa kwa Anas bin Malik, anasema kwamba siku moja malaika wa mvua, yule anayefanya kazi ya kuhesabu matone ya mvua, alimuomba Allah tabaraka wa taala idhni ya kwenda kumtembelea na kumzuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, na Mungu akampa ruhusa. Na siku hiyo Mtume alikuwa katika nyumba ya Ummu Salama. Mtume akasema, ewe Ummu Salama, linda mlango, funga mlango, asiingie mtu yoyote. Sasa wakati Ummu Salama yuko katika mlango, akaja Imamu Huseini na akafungua mlango akaingia. Mtume akawa anamkumbatia al-Imamu al-Husein na akawa yuko naye. Sasa yule malaika wa mvua akawa anamwangalia Mtume, akamuuliza, ewe Mtume, unampenda huyo Hussein? Mtume akasema ndiyo. Yule malaika wa mvua akamwambia Mtume kwamba huyu mwanao atauliwa na umma wako, na ukitaka nitakuonyesha sehemu ambayo atauliwa. Mtume akasema ndiyo, hebu nionyeshe. Mtume anasema sasa malaika yule wa mvua alileta kipande cha sehemu aliyouliwa Imam Hussein na akatoa udongo mwekundu. Ummu Salama akauchukua ule udongo na akauweka katika nguo yake. Qala Thabitu kwamba tulikuwa tukiuona ule udongo tulikuwa tunasema huu ni udongo wa Karbala. Kwa hiyo malaika naye anafanya kile kitendo alicho huyu malaika wa mvua naye anafanya kitendo kilichofanywa na Jibril na pia vile vile kilichofanywa na malaika ambaye hakuingia kabla zaidi ya kuingia ile siku ya kumpa habari Bwana Mtume kuhusiana na kifo cha al-Imam al-Hussein. Inshallah tutazidi kuangalia hadithi zingine Allah tabaraka wa taala akitupa tawfik. Wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.